Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wa darsa na wale wote wanaofuatana na darasa zetu hizi kupitia somo hili la hadithi kwenye kitabu Matnul Arba'in an-Nawawiyya. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili, na leo tukiwa tunaondokea hadithi ya 16. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, inshallah kheri kubwa itapatikana. Hadithi ya 16 ambayo kaipokea Abi Huraira ina anwani isemayo la taghlab walakal janna. La taghlab, usichukie, usighadhibike, usikasirike. Walakal jannatu, na unayo wewe pepo. La taghlab walakal jannatu, usikasirike, unayo wewe pepo. Hiyo ndiyo anwani ya hadithi hii ya 16 katika kitabu Matnul Arba'in an-Nawawiyya. Na hadithi inasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amwiradhi Mwenyezi Mungu amesema kwamba inna rajulan, hakika mtu mmoja, qala linnabii sallallahu alayhi wasallama, amesema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ausini, niusie mimi, nipe wasia utakao nipa manufaa, kwa maana nifahamishe juu ya amali ambayo itaninufaisha. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amwiradhi Mwenyezi Mungu. Hapa tunaongezea sababu kuna mapungufu kinini kimaana. Kala, kasema, inna rajulan, hakika mtu mmoja, inna rajulan, hakika mtu mmoja ambaye kuna kauli huwa Abu Dardai, huyo ni Abu Dardai kwa mujibu wa riwaya nyingine. Qala linnabii, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ausini, niusie mimi Mtume. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la taghlab, usikasirike, zuia hasira zako, zimeze hasira zako. Faraddada miraran, akarejea neno hili mara nyingi kama mara tatu hivi, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, ausini. Qala, akasema Mtume, la taghlab, usikasirike. Kila akirejea Rasulullah ausini, anaona kama kaambiwa kitu kidogo hivi, kumbe kinasababisha pepo ukikimiliki. Akamwambia tena la taghlab, usikasirike. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari.
Kwa riwaya aliyopokea Imamu Tabari, alipokea yeye hadithi kutoka kwa Abi Dardai kwamba anasema, kultu, nilisema mimi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dullani ala amalin, nifahamishe mimi juu ya mali yudkhiluni aljanna, itakayoniingiza mimi peponi. Qala, akasema Mtume, la taghlab walakal janna, usikasirike, unayo pepo. Kama utazuia hasira zako, walakal janna, unayo pepo. Tumefahamiana eh? Lakini pia imepokelewa kwamba kwa hadithi aliyopokea Imamu Ahmad ibn Hanbal, saaltu nabiyya, inasema kwamba amesema saaltu nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nimemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, fakultu lahu, na nikamwambia Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kulli qawlan wa aqlil alayya la'alli aqiluhu la'alli, huenda mimi aqiluhu, nikaizingatia. Tumefahamiana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Abu Dardai kwa riwaya nyingine iliyopokelewa na Imamu Ahmad, anasema nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam au nilimuuliza na nikamwambia Rasulullah, kulli qawlan, niambie mimi maneno, wa aqlil alayya, na yafanye machache kwangu mimi, yafanye machache kwangu mimi, la'alli aqiluhu, huenda mimi nikayazingatia. Tumefahamiana? La'alli aqiluhu, huenda mimi nikayazingatia, yani nikayazingatia hayo. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taghlab, usikasirike, ukikerwa usikirike. Hata kiongozi mmoja, Mungu amrehemu, mwanasiasa, alikuwa akiwanasihi wanachama wake kwa kuambia kwamba msikereke, mtakerwa, lakini msikereke. Wasia mzuri sana, Mungu amrehemu. Sasa fa'adatu alayhi mirara, nikamrejeshea neno hilo mara nyingi tu. Kullu dhalika yakulu la taghlab, na maneno hayo yote nilipokuwa namkariria, au sini au sini au sini ya Rasulullah, yananambia la taghlab, la taghlab, la taghlab. Kila nikirejea nanambia hilo hilo, kwa maana la taghlab walakal janna, usikasirike, unayo wewe pepo. Na inaposemwa kwamba la taghlab, maana yake jiepushe na sababu za kukasirika, usiziingie sababu zinazopelekea kukasirika, au usifanye jambo ambalo litakupelekea kukasirika, kwa sababu hasira inakuwa ile na nafsi kama imefurika, kuna kitu kama kimejaa, lazima kitoke, ndipo hali iwe nzuri. Na hasira zinaweza kupelekea kufanya tukio au kusema maneno au kutenda tendo kubwa, tena pengine la kupiga, la kuua, la kutesa. Na vitu vyote hivyo vitakuondoshea tabia njema na ni hasara juu yako. Kwa hiyo hadithi hii inatuhadharisha pia kutokana na suala zima la kukasirika. Na miongoni mwa umuhimu wa hadithi hii, na hadithi hii ina umuhimu mkubwa sana, na ni katika Jawami al-Kalim, maneno ya jumla, ambapo ndani yake huzalishwa taaluma kubwa sana kupitia hadithi hii, kwa sababu imekusanya kheri kwa upande wa dunia na imekusanya kheri kwa upande wa akhira, na ni moja miongoni mwa hadithi nne tulizozisema huko nyuma kwamba mtu kama atazifanyia kazi hadithi hizo basi yanayo pepo. Mojawapo ni hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba huyo Abu Darda, la taghlab walakal janna, usikasirike, unayo pepo. Katika ufahamu wa hadithi hii ifahamike kwanza, miongoni mwa tabia njema ni mtu kutokuwa ni mtu wa hasira, kwamba kuwa ni mtu mwenye kustahimili, lakini vile vile kustahimili maudhi mtu anayofanyiwa na kujizuia na kuudhi na kuwaudhi watu na kusamehe kwa yale yaliyofanyiwa, kustahimili juu ya shida, kumeza hasira, kuachilia uso wake, si akigusa tu kisha kunja uso, kuwa ni mtu mwenye furaha, basi ni katika tabia njema, na hapo huwa mtu ameondosha ghadhab. Ni swali gumu hili kwa sababu ndio lina pepo, lakini anatakikana mtu azimiliki ghadhabu zake baada ya kukasirika, asije akasema neno henda ikawa litaleta maafa, pengine kama mume kwa mkewe, mke kwa mume, kwa sababu ya hasira. Kama ni kiongozi anakasirika tena ndo balaa, kwa sababu atatoa amri mbaya. Kwa hiyo kama tunataka pepo, basi tusikasirike, kwa maana ukikasirika zimeze zile hasira zisidhihiri mpaka ukasema neno pengine baya la kulaani, la kuapiza, la kutukana. Sababu unaweza ukakasirika ukamtusi Muislamu mwenzako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema sibabu almuslimi fusukun, kumtusi Muislamu yani kumtolea maneno machafu kama haya yaliyoshamiri siku hizi mitandaoni. Fusuku ni kitendo cha ufasiki, si kitendo cha kufanya mtu mwenye murwa. Wa qitaluhu kufrun, na kumpiga vita Muislamu mwenzako hata kama itakuwa mmekosana kwa kiasi gani, pengine kwenye ikhtilafu, kumpiga vita ukaazimia sasa nimpige, kama nchi kwa nchi, sasa uipige nchi fulani, kufrun, ni kitendo cha ukafiri, si kitendo cha kufanya Muislamu. Sasa kwa sababu ya hasira unaweza kusema lolote tu, kumwambia mwalimu mwenzako, shekhe mwenzako, Muislamu mwenzako, na pengine unaweza kama una uwezo huo wa kufanya lolote tu, pa kupiga, pa kuua, pa kufunga. Kwa sababu ya hasira mtu anaweza kufanya hivyo, mtie ndani, muue, mpige. Yote hayo yanasababishwa na hasira. Sasa mtu akiwa hana kitu hiki, kwamba akikasirika anazimeza zile hasira zake na hawi mwepesi wa kusema neno, wa kutenda kitendo, basi mtu huyu min alfaizin. Mungu atujalie tuzimiliki hasira zetu wakati tunapokasirika, sababu hasira hasara.
Hasira ni mbaya. Inawezekana mmezozana nyumbani na mke, ukaona ndo unamkomoa, ukamwacha talaka tatu zote, alafu ukabakia kuuliza uliza huku na huku, kutafuta wapi penye nafuu. Na siku zote katika dalili moja ya mtu mjinga hufuata nafuu iliko. Tumefahamiana? Hufuata nafuu iliko tu basi, kwepesi ndo huko huko. Tumefahamiana? Sasa sahaba huyu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amuhusie juu ya mali ambayo itampa manufaa ya dunia na ya akhera. Akamwambia usikasirike. Kwa hiyo ndani yake panaonesha pana shaukun ila aljanna, shauku ya pepo. Na ifahamike kwamba ghadhab ndiyo jimau shari, mkusanyiko wa shari. Tumefahamiana? Ukiwa na hasira ndiyo mkusanyiko wa kila shari. Sasa ndo Mtume akamkariria akamshikilia, la taghlab. Kila akirejea anamwambia la taghlab, usikasirike, kuwa mtu mpole. Ukikasirika utakuwa huna tabia njema. Kuwa mtu mpole. Umefahamiana? Kwa hiyo hadithi hiyo ni fupi, lakini ni kubwa, ni muhimu, kwa sababu la taghlab, usighadhibike, wala kaljanna, unayo pepo. Kwa sababu ukighadhibika huenda ukasema neno lolote kumwambia mtu yoyote tu, hujali, kwa sababu ghadhabu hutoa akili. Ukikasirika unapungukiwa na akili. Lolote unaweza kusema, chochote unaweza kufanya. Umefahamiana? Na amepokea Imamu Ahmad wa Tirmidhi wa Abu Daudu hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha ghadiba ahadukum falyaskut, qalaha thalathan, atakapokasirika mmoja wenu, kwa sababu ndo hapana budi, lakini lengo udhibiti hasira. Umefahamiana? Sasa sema idha ghadiba ahadukum, atakapokasirika mmoja wenu, falyaskut, na anyamaze kimya, usiseme seme ukikasirika. Sababu lolote unaweza kusema, kumwambia mtu yoyote yule, nyamaze kimya, zimeze zile hasira. Ndika watu walioahidiwa msamaha na pepo, walkadhimina alghaidha, na wenye kumeza hasira. Wewe ukikasirika, zimeze zile hasira kwa kunyamaza. Na pia imethibiti hadithi ambayo kapokea Imam Ahmad na Abu Daudu vile vile kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun, atakapo ghadhibika mmoja wenu na hali ya kuwa amesimama, falyajlis, na akae kitako. Rahisi kuja kupiga mtu, kiona kushakasirika, kaa kitako kwa usalama wako, kaa kitako. Kumbuka Mtume kanambia nikae kitako, kaa kitako kama umesimama. Fa in dhahaba anhu alghadab, zikiondoka kwake ghadhabu, kwa maana fahuwa almaqsud, ndo kusudio. Ukisimama chuki zinakuwa nyingi, eh? Tumefahamiana? Na rahisi kuja kufanya kitu au kusema neno. Kaa kitako, chuki zinakuwa ndogo za kitako. Lakini vile vile huwa kuna unafuu. Kama ilikuwa upige, basi ukikaa kitako inakuwa haijambo kidogo, ushajipunguza kimo. Sasa fa in dhahaba anhu alghadabu, zitakapoondoka kwake hasira, basi hilo ndilo lengo. Wa illa, na kama si hivyo hasira bado unazo, ulikuwa umesimama umekaa kitako, bado nafsi inakusokota, Falyadtaji, na alale ubavu. Lala ubavu, sema nalala ubavu, Mtume kanambia, basi Mungu atakusaidia hasira zitapungua. Kwa nini? Ni kama hivyo tulivyosema, kwa sababu mwenye kusimama huwa anajiandaa sasa kutaka kupiga au kupigana, na huwa alipo karibu kwake yeye. Lakini aliyekaa kitako na aliyelala ubavu, abadu minhu, anakuwa mbali na hilo. Tumefahamiana eh? Lakini miongoni mwa tiba ya hasira tunatoa dawa sasa. Ukitaka kuzitibu hasira, tia udhu. Kama huna udhu, tia udhu, kwa sababu ule ni moto ule. Angalia mishipa ya mtu huwa imevimba, macho yamekuwa mekundu, ni moto ule ushawaka kwenye mwili, na akili zitapungua, joto lishakuwa jingi kwenye mwili. Tia udhu kama huna. Tumefahamiana? Damu itapolea kidogo kupitia udhu ule, na ile sura ya kiwiliwili itarudi. Utaona kama vitu vidogo vidogo, lakini vya kitiba hivyo. Tumefahamiana? Una hasira, huna udhu, tia udhu. Mwili ushapanda joto, maji yatabaridisha. Na ndio ukaona mtu akikasirika sura inabadilika. Sasa katie udhu ili sura yako irudi na mwili upolee. Kwa maana walmau yubriduhu, maji yataubaridisha mwili, fayaudu ila tabiihi, utarejea kwenye tabia yake. Amepokea hadithi Imamu Ahmad na Imamu Tirmidhi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku moja katika hutuba yake, ala, sikilizeni nyinyi maswahaba zangu, innal ghadaba jamratun, hakika hasira ni kaa la moto, tatawakadu fi qalbi ibni adama, ambalo linawaka ndani ya moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo ndo akaeleza kwamba ikiwa hana udhu atie udhu, amesimama akae kitako bado alale. Tumefahamiana eh? Na hili pia la kutia udhu unapokuwa umekasirika, kama ni tiba, angalizo lake kwamba ule udhu ni ibada ambayo ndani yake muna utaji wa Mungu. Kwa hiyo yankhanisu indaha shaitanu, shaitani huwa anajificha ambaye ndo amewasha moto wa hasira kwenye mwili wa mwanadamu. Vile vile amepokea Imamu Ahmad na Abu Daudu tena kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innal ghadaba min ash-shaytani, hakika ghadhab zinasababishwa na sheitani. Wa inna ash-shaytana khuliqa minan nari, na hakika sheitani ameumbwa kwa moto. Fa idha ghadiba ahadukum falyatawalla. Mefahamiana eh? Anapokasirika mmoja wenu na atawadhe. Hiyo ndiyo tiba ya hasira. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwa mukhtasari huo tutaweka kwenye hadithi hiyo ya 16 katika kitabu Matnul Arbaina Nawawiya, kama tulivyosema, yenye anwani la taghlab wala kaljanna, usikasirike Muislamu, unayo pepo, zuia hasira. Na tukamuona sahaba huyo ambaye amesema kuwa ni Abu Dardai, ndiye ambaye kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam niusie, na Mtume akamwambia la taghlab, usikasirike. Akarejea tena Abu Darda, ya usini ya Rasulullah, Mtume anarejea kumwambia tena la taghlab. Akaona mbona nimeambiwa dogo, akamwambia usini ya Rasulullah, akamwambia la taghlab, usikasirike, wala kaljanna, una upepo. Kwa hiyo kwa muhtasari wa sharhi ya hadithi hiyo tutaweka hapo, ili kama ni maandalizi ya kwenda kwenye hadithi ya 17.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.